Dokta, mpaka muda huu sijapata simu yangu, na kwa jana nimempa kazi akitafuta simu yangu, amesema kuwa nitangulize pesa halafu mambo mengine ni baadaye. Nimekuja hapa kukuomba pesa ili mradi nikampatie yule kijana.
Wewe Batuli, hivi uliona wapi mtu anapewa pesa kabla ya kufanya kazi? Ni vyema huyo mtu wako uliyempa kazi ya kutafuta hiyo simu iliyokupotea angefanya kazi yake kutafuta simu, baada ya hapo ndo anapewa keshi yake. Sasa inakuwaje yeye atake pesa kabla ya kumaliza kazi yake?
Sijajua, ila nilimwambia akasema kuwa pesa kwanza, kazi baadaye.
Batuli, mimi siamini kama huyo mtu uliyempa kazi ya kutafuta hiyo simu yuko serious. Siamini. Ushauri wangu, huyo mtu achana naye, na ikiwezekana hilo jambo la kutafuta hiyo simu lipuuzie tu, tutatafuta simu nyingine.
Kwa kupuuzia hapana, maana ile simu ina umuhimu sana kwangu.
Umuhimu wa ile simu ni upi kwako?
Mara ya mwisho kufanya mapenzi na wewe, ile simu nilitegesha na kurekodi kila kitu kinachoendelea.
Hivi Batuli, wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili? Hivi unapataje ujasiri wa kurekodi video ya mimi na wewe kwenye kushiriki kufanya tendo? Yaani hapa nachukulia kwamba tumerekodi X X. Hiyo ni X tu. Wewe. Ah, siwi. Kwa hiyo yale yote tulikuwa tunafanya umerekodi kupitia simu yako na simu yenyewe imekupotea. Haya, lengo la wewe kuyafanya hayo yote ni nini wewe?
Dokta, kwa kuwa nakupenda niliamua kurekodi matendo hayo. Lengo langu tu nijiangalie tu, furaha yangu mimi kukuwa na kuona wewe. Hilo ndo kusudio kuu la video hiyo.
Sasa hiyo simu ikichukuliwa na mtu akaenda kwenye kompyuta akafanya mambo yake akatoa hizo video na I say, mimi daktari, yani nitakuwa katika hali gani wewe? Batuli, umenikosea. Umenikosea sana, zaidi ya sana. Unaenda kurekodi video ya tendo la mapenzi la mimi na wewe bila kunishirikisha. Yaani kwa dunia tulionayo sasa hivi, hiyo video ikishaonekana na wengi makontenta, wengi macreator, wengi ambao wanapenda kupatapata video za namna hiyo, yaani tunasema connection, watafurahi mno. Na hapo unaenda kuniua kabisa Batuli, mara mia, yaani mara 100. Angalau ungenishirikisha, huenda hilo jambo ningelifanya kwa mbwembwe. Yes, huenda ningejipatia heshima kwenye hilo jambo, kwa sababu najua hapa najirekodi na rekodiwa, nitaenda kuonekana mbele ya safari. Ningefanya maajabu yangu mengi tu. Umefanya siri mavu kabisa wewe. Wasira ulizonisababishia hapa sasa hivi, natamani kufanya kitu kibaya, lakini nipo katika majukumu yangu. Naomba uondoke tafadhali, ondoka.
Dokta.
Usijidoktishe hapa. Sefa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia.
Oho, dokta, habari yako?
Salama mama, kwema?
Kwema kabisa. Afadhali nimekuona.
Bila shaka wewe ni MC Gift.
Exactly. Ni mimi, tunafahamiana.
Sura yako sio ngeni. Wewe ulisimamia shughuli ya rafiki yangu, ni daktari mwenzangu. Ile shughuli ilikuwa kubwa sana, na nikusifie tu, uliperform vizuri katika kazi yako ya MC na ulitufanya tupate burudani nzuri, madaktari wote tulifurahi.
Unajua dokta, sherehe nyingi za watu, za vijana kama nyinyi, hususan madaktari na watu wengine maarufu, wanahitaji MC ambaye yuko up to date, ambaye atafanya vizuri, kwa sababu vijana wanapenda kucheza, unajua vijana wanapenda vibe.
Kwa hiyo na mimi nikasema acha niitendee haki kwa sababu alinichagua akihisi kabisa mimi nitakuwa niko up to date, na ndio maana unaona sherehe ilikuwa iko vizuri kabisa.
Mimi nikushukuru kwa yote na asante pia kwa kutuburudisha ile siku. Tunaweza kwenda kwenye pointi ya msingi ilipo.
Huyu unayemuona ni binti yangu.
Oh, kabisa.
Yeah. Yes, my last born. Na nina mashaka naye, ninahisi kama ameconceive kwa sababu kuna baadhi ya vitu naviona haviko sawa, hususan upande wa chakula. Binti yangu amekuwa anachagua vitu vingi sana anahitaji kuvila, na mtoto niliyemzaa mwenyewe manake ninamfahamu vizuri from zero mpaka sasa hivi alipo hapo. Kwa hiyo ninahisi atakuwa ameconceive. Kwa hiyo nikasema huwezi kumjibu mtu kwa kumwangalia ikiwa kuna vipimo. Ndio maana nikasema nikutafute ili unisaidie kumcheki, lakini bahati nzuri sasa tukakutana hapa.
Kitu gani ambacho kinakufanya uwazie hilo jambo?
Dokta, kuna vitu vingine very confidential ambavyo sio mtu mwingine lazima avifahamu, na ndio maana tunakutegemea sana wewe kwenye familia yangu.
Sawa, hakuna shida. Sasa kuna sehemu nilikuwa naenda. Mimi nikuombe tangulia kwenye kituo changu cha afya, nitakukuta hapo.
Make sure unarudi kwa muda, kwa sababu nina ratiba nyingine, lakini sitatoka mpaka ufike tumalize zoezi letu, then mimi nitaendelea na ratiba zangu.
MC Gift, tuko pamoja.
Amina.
Nitakukuta.
Barikiwa sana.
Haya.
Asante.
Haya.
Twende.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Vipi Suzi, ulifanikiwa kuonana na Batuli na ilikuwaje?
Ndio, nilifanikiwa kuonana naye, lakini yule binti anaonekana ni jeuri sana. Yaani unatakiwa umpige.
Eh? We subutu, nani ampige? We yule binti ni mkorofi sana. Hapana, mimi siwezi kumpiga Batuli. Labda umpige wewe. Kwanza umekaa kibaunsa baunsa.
Nilikutana naye, nilitaka nimpige. Baadaye ya hapo babako akaingilia kati.
Sasa si ungempiga tu hivyo hivyo. Ungempiga hivyo hivyo, ungemshindilia.
Sasa ningempigaje na babako ameingilia kati? Mimi sikufanya hivyo kwa sababu nilimheshimu babako. Na hata hivyo, muda ambao nataka kumpiga, watu wengi walijazana. Kwa hiyo wangeturekodi na wangetuposti mitandaoni. Ningemdhalilisha babako. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa ajili ya upendo wangu tu kwa baba yako.
Wewe, hebu achana na hayo masuala ya kumpenda penda eti baba yangu. Wewe sema tu ulimtetea. Tuondoke.
Sasa tunaenda wapi?
Twende.
Nataka kujua tunaenda wapi.
Twende. Mungu wangu. Hivi baba, kitu gani ambacho mimi nifanye ili ulizike babangu? Niambie basi. Maana mtoto wako nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi tu kukulizisha wewe na utulie. Ila bado tu eleweki. Sasa hiki kitu gani hiki babangu? Ngoja niache nisidadisi sana. Maana nikiendelea kudadisi mwisho wa siku utaniambia kwamba huyu naye ni mama yangu. Lakini baba, kwa nini uliziki babangu? Niambie basi nifanye nini binti yako, nikupe kitu gani? Yaani chochote kile utakachotaka niambie babangu, nitakupa ili mradi tu baba utulie. Sasa kwa nini lakini unanifanyia hivyo mtoto wako? Unataka nini? Unataka roho yangu? Niambie, nayo nitakupa.
Kwani wewe Yusra unalalamika nini?
Wewe unaniulizaje maswali ya ajabu? Kwani wewe huoni?
Naona, lakini maumivu nilionayo moyoni mwangu, yaani siwezi hata kuongea, kwa sababu natamani nimkamate mtu nimfinye, afu nipate kesi hiyo yote, kwa sababu nampenda sana babako.
Na wewe nini? Wewe kule si nimeshakwambia kwamba hebu achana na hizo habari za kumpenda penda babangu. Nini sasa? Kupenda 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 nini wewe? Unampenda babangu au unataka kumchezea tu? Lakini baba umeniumiza, yani umeniumiza sana binti yako. Yaani hata sielewi, yani sijui nikupe nini. Afu wewe twende.
Sasa unaenda wapi? Mbona unaniacha?
Bana nini? Achana mimi, nishavurugwa. Twende na wewe.
Hebu niachie twende.
Yuko waruwaru atabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki, kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti. Anavunja ndoa za watu, raia umemchoka, umepanga kujikusanya pabaya utamtosa. Ustahimilivu mwenzetu yeye ana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana, inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu.
Vipi? Mbona hapa na tulikubaliana nikukuta hospitali?
Hapo unavyoniona nimechanganyikiwa. Yule binti amenitoroka hospitali.
Kwa nini unasema amekukimbia?
Ameniaga, ameniambia mama, naenda toilet. Nimekaa zaidi ya nusu saa sijamuona. Natoka nje sijamuona. Sasa naenda kumwangalia nyumbani. Na kama nitamkuta nyumbani, I promise, haujai kushuhudia mama anaua mwenyewe kwa mikono yake binti yake.
MC Gift, niwe radhi kwa ushauri ninaoenda kukupa. Yawezekana binti yako ametoka hospitali kwenda kutafuta kinywaji ama kitafunwa chochote kwa ajili ya kupoza kama ni njaa au hali yake yoyote aliyonayo. Ujue kijana yoyote anayefuatana na mzazi wake kwenda hospitali tena kwa shinikizo kwenye shida ya binti yako, I say, hawezi kuwa sawa. Pale pressure na hofu mbalimbali lazima awe nazo. Haijalishi hilo jambo lina ukweli au la. So please, hata kama unaenda kumwangalia nyumbani kwako, ukimkuta usifanye hivyo ulivyokusudia. Usimdhuru kwa chochote. Badala yake mjenge na mlete tuweze kufanya kile ambacho wewe ulikusudia kwa mara ya kwanza. Tafadhali.
Dokta, unadhani ni rahisi kama unavyoeleza? Mimi ni mama, nina uchungu sana. Unafahamu single mother anavyopambana dhidi ya kulea binti yake? I know what I'm doing. You see? I promise. Kama nitamkuta nyumbani, basi nitamuua kwa mikono yangu.
Subiri nitakucheka. Wewe vipi? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo gani?
Yaani afadhali daktari nilivyokukuta hapa. Huko nilipotoka huko nimemkimbia mama.
We binti, kwa nini umkimbie mama yako wakati tulikubaliana mimi nikukute naye pale na nikupime?
Yaani daktari, mama anaonekana yupo serious sana na hili jambo.
Kwani wewe una mimba kweli?
Sina uhakika.
Sasa kama una uhakika kuwa una mimba, kwa nini umemkimbia mama yako kwenye kituo cha afya? Na mama yako anataka kupata ushahidi wa hilo jambo ambalo wewe hauna uhakika nalo pia.
Yaani daktari, mama akijua kama na ujauzito mimi, haki ya Mungu mama ataniua, atanizika mzima mzima.
Sawa, mimi nikuombe tu. Rudi kituoni, kwa sababu hata kama ukikimbia sana sidhani kama inaweza kuwa salama kwako.
Yaani daktari, nilikuwa nakutafuta wewe ili nikupe hizi taarifa. Tupime tukiwa watu hao wawili, nikampelekee mama majibu.
Maana yake hata kama ningekupima na nikagundua kwamba una ujauzito, nisiyatoe majibu sahihi kwa mama yako.
Ndio.
Naomba urudi kwenye kituo cha afya, nitakukuta huko.
Dokta, hata ukinipima nikigundulika kuwa na mimba, usimwambie mama. Tafadhali nakuomba usimwambie mama. Mimi mamangu ataniua, haki ya Mungu tena.
Doctor Kitimbu, yule binti yako ni mpenzi wako, si ndio?
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Mimi na mwanao tulipanga mpango wa kumzuru Batuli, lakini kila ninapokusifia wewe huwa hapendi, yani hataki hata kusikia, na huwa anaumia sana. Na hata leo tulivyokutana pale watu wanne, alikuwa akizungumza kuwa anaumia sana, yani akupe nini ili ulizike, kuna vitu gani anavyokupa na kwa nini azungumze zile kauli. Mimi zilinishangaza sana, kwa sababu hizo kauli nitakiwa mimi nizungumze, kwa sababu mimi ndio mkeo. Kwa nini azungumze yeye?
Yaani ningejua kama umekuja hapa kulizungumzia jambo hili, nisingekuruhusu kabisa.
Wewe ulitaka nije hapa kulizungumzia jambo gani? Kwa hiyo jambo ulilofanya kuwa unaona ni sahihi? Nisikilize, naomba unijibu. Nataka kujua wewe na mwanao mna ajenda gani? Halafu pia yule binti tuliokutana naye kule ni nani yako na mlikuwa mnaenda wapi?
Ujue wakati mwingine unapopata matatizo ya kiafya unatakiwa nini unafanya wewe? Nini?
Kumbe unaogopa kupoteza kazi yako eh? Huyo dokta mwenzio acha tu asikie tabia zako mbovu.
Tafadhali Suzi, naomba uende, tutazungumza wakati mwingine. Nina kikao na madaktari wenzangu.
Unataka tukazungumzie wapi? Na kwa nini tusizungumzie hapa?
Baada ya kumaliza kikao nitakupigia simu.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Hicho kikao zungumza, hakikisha unanitafuta tuzungumze. Vinginevyo nitakuja hapo nikuharibie kazi yako.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Humu ndo kuna majibu ya kujua kama una ujauzito au hakuna ujauzito. Kwa hiyo utampa mama yako, yeye ndo atasoma na kukupa majibu kwamba una mimba au huna mimba.
Dokta, mama anipe majibu wakati nimekuja hospitali mradi nichukue majibu yangu yote yamechosheleza. Kama nina mimba sina, nijue hapa hapa. Nikampe mama tena hichi kipimo anipe majibu. Ah, sio kweli dokta. Tena usinichanganye kabisa. Nipe hapa hapa majibu yangu niondoke nayo.
Hivyo binti, mbona kama una wasiwasi sana wakati ulishasema kwamba huna uhakika kama una mimba au la? Na kwa ninavyomuona mamako, mimi namuona mamako ni mtu wa kawaida tu na yuko pisi sana. Sidhani kama anahitaji kitu kikubwa kutoka kwako zaidi ya kutaka kujua tu kwamba una mimba au la. Sasa wasiwasi wako wa nini?
Wasiwasi lazima, na wasiwasi ndio akili. Lazima niwe na wasiwasi. Yaani nitoke hapa kulupu kwa mama, mama nishapima, nimeshakuja na majibu. Haya, nipe majibu. Mwanangu una mimba. We, hivi humo ndani nitakaaje? Simi kila siku roho juu juu kama nakula tambi. Nipe tu hapa majibu yangu niondoke.
Nisikilize. Kampe hicho kipimo mama yako ili aweze kujua tu kwamba una mimba au la. Mimi na imani mengine hayo unayoyawaza wala hayatotokea. Usiwe na wasiwasi wa aina yoyote bwana.
Kwani dokta, wewe kwa nini usinipe majibu yangu? Eh? Kama nina mimba au sina? Maana unavyonizungusha zungusha, yani sielewi sana changanyikiwa. Wewe nipe majibu yangu. Leila, unayo sina? Mimi nitajua cha kwenda kumfikishia mama kama nina mimba au yani sio kumpelekea hiki kipimo. Ah, sio kweli.
Shida iliyopo hapa ni kwamba mimi nilimhakikishia mama yako kuwa baada ya kukupima nitakupa kipimo wewe ili aende kukisoma. Ndio maana nakuomba umpelekee ili asome na akupe majibu.
Yaani unanitia pressure wewe baba wewe. Yaani wewe uelewi tu. Yaani uelewi chochote. Wewe nipe majibu yangu niende.
Kampelekee mama hicho kipimo. Nikutakie siku njema.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Ah, akipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa. Dokta Kitimbu ameshindikana.